Wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania, na uzuri niko hapa Superdome Masaki ambapo zinatolewa tuzo za wanahabari Samia Kalamu Awards 2025. Nimekutana na mwanahabari ambaye anafanya vizuri sana kwenye swala zima la habari hapa nchini Tanzania, Sam Sasali. Habari yako kakaangu?
Niko kama ligalo, niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na nimefurahi kukuona
Tuko jambo linatuhusu na jambo ni la kwetu kabisa.
na mapema sana. Ni kitu gani ambacho umekifurahia kwenye tuzo hizi ambazo zinaendelea kugaiwa ndani ya ukumbi huu ambacho kimesema kama mwanahabari kimeongeza value kwenye kazi?
Kwanza ni vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza ni heshima ambayo imetengenezwa kwa ajili ya wanahabari. Unajua kuna wakati unafanya kazi haujui kama watu wana appreciate kazi unayoifanya. Kwa hiyo unapoona kuna watu wana appreciate, wanakupongeza, basi ile appreciation inatengeneza value ya kazi unayoifanya. Lakini jambo la pili ni kuona pia kuna watu nguli kabisa katika tasnia ya habari, katika zile kategori ambazo zimewekwa. Ukizifuatilia kategori kubwa ziko tatu, lakini zina mgawanyiko ndani yake. Moja ni watu ambao ni wakongwe wamedumu sana kwenye tasnia yetu ya habari, ambao kimsingi sisi tumewakuta kwenye game, lakini wameacha legacy. Unajua mara nyingi sana inawezekana ukafanya mambo makubwa, kizazi kinachokuja kisikutambue na kilichopo pia kisiki appreciate. Kwa kitendo cha kutambua kinaonyesha kwamba kuna alama ambazo ziliachwa na watu ambazo kwa sasa bado zinaonekana pia ambazo zipo. Cha tatu ni ku encouragement kwa kizazi kinachokuja. Unajua zamani tulikuwa tunapongelea swala la media, tunaongelea mainstream media, ambapo tunaongelea pekee television pamoja na radio, sana sana printing media kwa maana ya magazeti, lakini sasa hivi tunaongelea habari ya social media. Platforms zimezidi kuongezeka katika uwasilishaji wa habari. Lakini katika hizi zote, kati ya hizi platform zote nne, iliyobeba sana kizazi kipya cha habari ni platform ya nne ambayo tunaongelea ni social media, ambapo kuna online media ziko nyingi sana, lakini kuna waandishi binafsi pia wapo. Kuna watu ambao binafsi binafsi wana raise hoja, wana raise issues, agenda za nchi pia. Kwa hiyo citizen journalism, hiyo platform watu wanaitumia. Kwa hiyo ni tasnia ambayo inabeba watu wengi, na unapoona kuna appreciation ya kitu cha namna hii, basi unajua kuna watu wengi sana pia kwa kizazi kinachokuja wanakwambia kumbe hii kazi hatujakosea, tuko kwenye mstari.
Mambo matatu muhimu kwa mwanahabari ambaye ni mchanga ya kuzingatia, ambayo wewe binafsi unayazingatia, ni yapi haswa azingatie ili aweze kukua?
Moja, kuna principle ambayo inatumika kwa wanahabari wote duniani. Hakuna story kubwa kuliko maisha yako. Hakuna story kubwa unaweza kuifanya kuliko maisha yako wewe mwenyewe kuyalinda kwanza. Kwa hiyo cha kwanza, pamoja unapokuwa wanafanya habari katika kizazi chetu hichi, usimame katika uweledi. Yaani usijiingize katika upande wowote, katika mabifu au katika issues, kwa sababu mwisho wa siku unaweza kuja kuhatarisha maisha yako kwa sababu moja ama nyingine. Kwa hiyo hakuna kitu cha thamani zaidi ya maisha yako, jambo la kwanza. Jambo la pili, regardless ya ushindani uliopo kwenye media sasa hivi, lakini kitu kikubwa sana, usipoteze pia utu, na usifanye kwa sababu ya kumkandamiza mtu mwingine. Inawezekana watu wengine wakawa wanafanya kwa sababu ya fedha, watu wengine wakawa wanafanya kwa sababu ya zao binafsi za kuharibu utu wa utu mwingine, lakini hakikisha unasimama katika uweledi kwa kutunza pia utu wa mtu. Kuna sheria mpya ambazo zimepitishwa za taarifa za mtu binafsi, na kuna wakati tunasema sisi katika media lazima story ubalance. Usiende kwa sababu una story upande mmoja ya kumharibia mtu mwingine bila kuhakikisha kwamba mizania yako imekaa sawia katika uwasilishaji wa habari. Kwa hiyo hakikisha siku zote uko katika utu, uko katika kweli, uko katika hakika ya habari ambayo unakuwa nayo siku zote. Lakini namba tatu, usiache kutumia kipaji, usiache kutumia talanta uliyokuwa nayo. Katika uwasilishaji tunapishana sana na game inabadilika sana. Inawezekana habari ni ile ile, lakini uwasilishaji wetu ukawa unatutofautisha kwa namna moja ama nyingine, pamoja na kusoma darasani, pamoja na kusoma sehemu nyingine, lakini talanta inatengeneza nafasi. Tunasema we all do the same thing but we do it differently. Habari ni ile ile, lakini uwasilishaji wetu unaweza kuwa unatofautisha mtu mmoja au mtu mwingine. Mwingine anaenda extra mile kwa maana ya kufuatilia kwa source tofauti tofauti. Mwingine anasoma taarifa kwa kutafuta vyanzo vingine tofauti tofauti. Mwingine anaweka na other opinions kwenye habari ile ile. Lakini pia uwasilishaji wa picha umebadilika sana. Mambo ya kumweka tu mtangazaji muda mrefu peke yake yabadilishwa. Kuna cuts za kutosha, kuna udambu udambu wa kutosha siku hizi. Kwa hiyo namna uwasilishaji wa content, basi hakikisha unaweka pia na talent Uliokuwa nayo katika uwasilishaji. Kama ambavyo nimekuambia, wakati tunazungumza kitu kile kile, lakini katika uwasilishaji pia pamoja na professionalism, lakini talent kwa kipindi cha kizazi hiki hapa ndicho ambacho kinatofautisha kati ya mtu mmoja na mtu mwingine katika uwasilishaji wa maudhui yanayofanana katika jamii.
SAM SASALI, umezungumza mengi na kufundisha mengi, lakini leo tumeona mgeni rasmi wa Samia Kalamu Awards 2025 ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unadhani inakwenda kuongeza nini kwa wanahabari hii?
Nilipata nafasi ya kuongea na mmoja kati ya waandaaji wa shughuli hii hapa, nikaambia cheti huwezi kutembea nacho ukipewa na Mheshimiwa Rais. Yaani kwa wale wanaoshinda zile tuzo wako 31. Cheti huwezi kutembea nacho au ile tuzo huwezi kutembea nayo barabarani, ila kalamu iliyoandikwa Samia unaweza kuwa unatembea nayo. Na ninapokuona kwenye uandishi umeshika kalamu ambaye na Samia Awards, tunakumbuka huyu ni mmoja kati ya watu waliokuwa wameshinda hizi tuzo. Kwa hiyo ninachotaka kusema mimi kwamba ile chachu ya kumweka Mheshimiwa Rais leo kwa mgeni rasmi inaongeza value ya tuzo hizi zinazotolewa siku ya leo. Changamoto iliyopo, mwakani anakuja nani? Yaani leo kaja ndio the top. Unajua ingekuwa labda leo labda mgeni rasmi naibu waziri mkuu. Labda tuje mwakani atakuja waziri mkuu, labda atakuja makamu wa rais, mara atakuja rais. Yaani leo tayari kashakuja rais. Mwakani atakuja nani? Atakuja tena rais? Au atakuja waziri mkuu? Au atakuja nani? Kwa hiyo nasema kwamba leo imeleta chachu kwa sababu mara ya kwanza, kama ni kiki leo imeitika.
Neno lako kwa usiku wa leo hapa Superdome ni lipi, SAM SASALI?
Sio katika habari, sio katika tasnia hii peke yake, katika tasnia yoyote ambayo mtu anafanya, katika sekta yoyote mtu ambaye anafanya, never give up. Yaani mafanikio hayaji kwa mara moja. Unaona wana habari hawa, kuna watu tangu wameanza kuandika habari miaka 20 iliyopita, leo ndo wanapata tuzo. Kwa hiyo inawezekana sio kwenye tasnia ya habari, ikawa kwenye tasnia zingine pia. Usikate tamaa kwa sababu pengine hamna mtu anakuja kuappreciate katika ufanyaji wako wa kazi. Lakini hata kukuambia kwa maana kwamba siku moja katika nyakati tofauti tofauti kuna mtu atakukumbuka. Namaliza na huu mfano, kuna bwana mmoja ambaye alikuwa anapanda mmea nyumbani kwake, na nyumba ya jirani pia kwa kuna kijana amepanda mmea katika shamba lake pia. Lakini yule kijana alikuwa kila siku anamwagilia ule mmea wake, anamwagia maji ule mmea wake. Huyu mzee kuna siku akawa aumwagilii ule mmea wake, anauacha siku tatu siku nne, alafu anamwagilia tena kidogo. Baada ya siku chache mvua ikaja. Ilipokuja ule mmea uliokuwa unamwagiliwa kila siku ukaenda na maji. Ule mmea uliokuwa unamwagiliwa kidogo ukabaki. Watu wakamuuliza mzee, kwa nini wewe mmea wako umebaki? Akasema kwa kadri unavyokuwa unanyimwa maji, ulikuwa mizizi yake inaenda chini sana kutafuta maji. Kwa hiyo ukatengeneza stability katika ule mmea. Na ule ulikuwa unaonekana kila siku unawekewa maji, ulikufa haraka. Maana yangu ni kwamba kuna mtu unaweza kumuona kila siku anaokota mwanangu, kila siku anaokota mwanangu, ukaja mwanangu kajipata. Ikija changamoto kidogo inaweza kumpiga. Kwenye tasnia yetu inahitaji uvumilivu, inahitaji passion ya kufanya. Inawezekana leo mtu asione kazi yako, inawezekana kesho mtu asione kazi yako, lakini siku ikatokea tuzo za Afrika au Afrika Mashariki ukashangaa kazi uliofanya miaka 5 iliyopita ndio unaenda kupewa tuzo yake. Kwa hiyo never give up katika kazi yote unayoifanya katika maisha, kwa sababu kuna siku, kuna mahala mizizi yako itakuwa imeenda chini sana. Hata kama sio zawadi, madhara, dhoruba ikija, utakuwa bado uko stable.
Maana huyo ni SAM SASALI, mmoja kati ya watangazaji Clouds FM anayefanya vizuri muda wote. Mimi naitwa Gabi Mtanzania wa Global TV. Nyuma ya kamera Zakaria Master Gamonde. Over.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.